Kwa jina naitwa Mlagwa, ni afisa muuguzi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Kwa siku ya leo tunashukuru sana shirika la Posta kwa msaada ambao wameleta kwa ajili ya hospitali yetu, na hivyo kwa niaba ya mkurugenzi wa hospitali Dr. Ernest Ibenzi, tunashukuru sana shirika la Posta chini ya uongozi wa Posta kwa hiki ambacho wamekiona ni cha muhimu kwa ajili ya kutuletea vyandarua kwa ajili ya wagonjwa wetu. Na imani vyandarua hivi vitawasaidia wagonjwa wanapokuwa maodini, wamelala vitandani kwa ajili ya kujikinga na malaria. Na hivyo Mungu awabariki, tunawakaribisha sana. Endeleeni kwa moyo huu kwa ajili ya afya za Watanzania.
Steven Kibona ni meneja msaidizi wa shirika la Posta mkoa wa Dodoma. Tuko hapa leo kwa ajili ya kuadhimisha siku maalum ya duniani ya Posta Day ambao huwa tunasherehekea kila mwaka ifikapo tarehe 9 mwezi wa 10. Leo kwa niaba ya mkuu wa shirika Bwana Macris Mbodo pamoja na meneja wa mkoa wa shirika la Posta Dodoma Bwana Ferdinand Kabyemela, tuko hapa kwa ajili ya kukabidhi msaada au kurudisha sehemu kwa jamii vyandarua vyenye thamani ya shilingi milioni 1 ambao vyandarua vyetu vilikuwa idadi yake ni 100. Kwa tuko hapa kwa ajili ya kuadhimisha siku hiyo. Lakini hawa pia ni wadau wetu wakuu katika usafirishaji wa sampuli. Huwa tunashirikiana nao kwenye usafirishaji wa sampuli mbalimbali.
Naitwa ndugu Philip Koero, msimamizi wa shughuli za masoko, shirika la Posta mkoa wa Dodoma. Kwa hayo tunapenda kuishukuru, pia tunaunga jitihada za serikali katika kutokomeza malaria, na tukaona ni vizuri tukabidhi msaada wa vyandarua ambayo itasaidia kupunguza malaria katika nchi yetu. Kwa jitihada hizo pia tunashukuru uongozi wa shirika kitaifa na kimkoa kwa jitihada zinazoendelea katika mageuzi ya huduma mbalimbali ndani ya shirika. Tumekuwa na mabadiliko katika transformation ya huduma zetu kutoka kwa analogia, sasa tuko katika kidigitali na tuna huduma mbalimbali, mfano duka mtandao linamruhusu mwananchi kuweza kuuza na kununua kupitia duka mtandao la Posta ambalo limeunganishwa na nchi zaidi ya 192 duniani katika ofisi 600,000 ulimwengu mzima. Kwa hiyo ni fursa kwa wajasiriamali, wananchi, wajasiriamali wa kati, wakubwa na wadogo kufika na kujiunga katika duka hilo, kutumia fursa hiyo ya kumuinua mwananchi wa hali ya chini, mjasiriamali, kuweza kuuza bidhaa zake ndani na nje ya Tanzania. Pia tuna huduma nyingine mbalimbali za kidigitali kama huduma ya simu yako ya mkononi ndio sanduku lako la barua. Huduma hii inaitwa Virtual Box. Simu yako sasa inaweza kusajiliwa na ukaweza kuitumia kwa kupata huduma kama sanduku la barua. Utapotuma au kutumiwa nyaraka, barua, kifurushi, basi utakuwa unapata notification kwenye simu yako na itakurahisishia kujua mwenendo mzima wa barua yako au mzigo wako kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Kwa hayo machache, niwakaribishe wananchi waendelee kulitumia shirika lao, liko tayari kuwahudumia. Shirika la Posta limekuwa na mageuzi makubwa na kuboresha huduma zake kuendana na mahitaji ya wananchi kwa sasa na kuendana na mahitaji ya soko katika ulimwengu wa kidigitali.
Kwa majina naitwa Pendo Jafet, ni mfanyakazi wa shirika la Posta Dodoma hapa. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa utawala wa General Hospital kwa kutupa nafasi hii sisi kama akina mama kuja kuangalia watoto ambao kwa mfano halisi ni watoto wetu sisi. Kwa kweli inaumiza, kwa kweli tumepata faraja sana. Tunamwakilisha hata rais wetu Mama Samia kwa fursa hii ambayo tumekuja kutembelea watoto. Ni nafasi pekee kwa kweli wakina mama tujitolee hata mara moja mara moja kufanya matendo ya huruma katika hospitali zetu mbalimbali.